Kikundi cha wanajeshi ambao waliweza kusafirishwa kuelekea maeneo ya Haiti kujipata katika hali hatari. Karibu tena katika kituo chako nambari moja ili uweze kufahamishwa kwa yale ambayo yanajiri kwa sasa. Serikali ya Haiti imeweza kutangaza hali hatari zaidi kuhusu ghasia za magenge katika nchi ya Haiti. Kikundi cha wanajeshi waliotoka Kenya kwenda kusaidia nchi ya Haiti wameweza kujipata katika hali hatari baada ya serikali ya Haiti kutangaza hali ya hatari ambayo imeweza kuongezeka kufikia maeneo yote kutokana na magenge ya furugu ambayo tayari yamechukua sehemu kubwa ya mji mkuu Port-au-Prince na yanaenea katika maeneo ya karibuni. Furugu hizo zimewakosesha wakazi takriban watu 580,000 wa Haiti na kusababisha uhaba mkubwa wa chakula. Haiti imepanua hali yake ya hatari kufikia eneo lote la taifa hilo, msemaji wa waziri mkuu Garry Conille alisema siku ya Jumatano, wakati nchi hiyo ya Caribbean ikipambana na magenge ya kikatili ambayo yamechukua sehemu kubwa ya mji mkuu na kuanza kuenea katika mikoa ya karibu. Idara ya watu wengi wa Haiti ya Ouest, ambapo ni mji mkuu wa Port-au-Prince unapatikana, iliwekwa chini ya hali ya hatari mnamo wa Machi tarehe 3 chini ya utawala mtangulizi wa Colonel Ariel Henry, huku kuongezeka kwa ghasia kukiwa na kupooza mji mkuu wa maelfu ya wafungwa kutoroka mapumziko mawili ya gereza. Hali ya hatari ilifanywa upya mara kwa mara na idara zingine zikiongezwa baadaye, ikiwa ni pamoja na eneo la kilimo la Apoten ambalo limekumbwa na furugu mbaya zaidi. Idara ya kituo ya Nippes kwenye peninsula ya kusini. Conille alisema amesaidia kusambaza vifaa vya silaha kwa ajili ya jeshi la Haiti na polisi wa kitaifa wa Kenya ili kurejesha maeneo yanayochukuliwa na magenge hayo.